Hali gani mdau wa soka, hujambo na karibu sana kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kuandika kwenye magazeti ya michezo hii siku ya leo, ikiwa ni siku nzuri kwelikweli ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 2023. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kuweza kutazama kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Kubwa zaidi suala la Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini vipi kuhusiana na Miquissone kutua kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kunani? Je, vipi suala la Clatous Chota Chama Triple C na wekundu wa Msimbazi Simba, upi mwafaka ambao wameweza kufikia? Basi hakikisha unaungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye uchambuzi wa habari zote za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini pia kuna taarifa inayohusiana na kipa mpya kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya lile dili la Brazil kuweza kubuma, basi sasa hivi ni zamu ya golikipa kutokea nchini Cameroon. Lakini Singida Fountain Gate wavizia saini ya Bangala pamoja na Morrison. Kwa haya na mengine mengi, ni kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi huu wa magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunakwenda kukamata gazeti Mwana Sports lenyewe ambalo limeanza kwa kuandika zinashuka mashine nne kufunga hesabu Yanga, lakini sasa ni kipa Mkameruni, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki, lakini Clatous Chota Chama na Robertinho hakuna matata. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika habari ya golikipa mpya wa Simba Sports Club kutokea nchini Cameroon. Tunaambiwa mazungumzo yanaendelea vizuri kweli kweli, lakini suala la Clatous Chota Chama dhidi ya Simba Sports Club limekwisha kumalizika na mchezaji huyo muda wowote ataondoka nchini Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wengine kambini. Hili ni gazeti la Mwanaspoti hii siku ya leo. Lakini pia Azam mdomoni mwa vigogo CAF, lakini siku za surprise Yanga FC zinakaribia. Hili ni Mwanaspoti. Gazeti Uelekeo lenyewe inaanza kusema Skudu Makudubela na Yanga imeenda hiyo. Huyu ni mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Marumo Gallants, Skudu Makudubela. Tunaambiwa kwamba kuna mazungumzo yanaendelea baina yake yeye na Yanga kuweza kuhakikisha mchezaji huyo anaenda kwenye kikosi hicho cha wananchi Yanga, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 29 mpaka hivi sasa, lakini wenyewe wanajiita ni wana finalisti wa kombe la shirikisho barani Afrika. Chama na Simba kama Yanga vile. Huyu ni Chama, tunaambiwa kwamba mambo yake yameenda poa kabisa, na hivyo basi wameweza kumalizana na uongozi wa Simba Sports Club. Lakini Singida na Namungo watambulisha jezi. Lakini pia kuna habari inayomhusu Mbwana Samatta Eli Kapitano. Samatta ajiunga na PAOK ya kule nchini Ugiriki. Huyu ni Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ameweza kujiunga na klabu ya PAOK FC ya kule nchini Ugiriki akitokea pale nchini Ubelgiji kwenye klabu ya KRC Genk. Hili ni gazeti la Uelekeo Sports. Gazeti la Wamachinga lenyewe inaanza kusema Singida Fountain Gate ya Muinda Bangala pamoja na Morrison. Hawa ni Singida Fountain Gate, tunaambiwa ya kwamba nguvu zao wamezielekea kumnasa mlinzi wa wananchi Yanga. Hapa tunamzungumzia Yannick Bangala Litombo, lakini pia pamoja na mchezaji ambaye ameachwa kwenye kikosi cha Yanga Bernard Morrison, wote wapo kwenye rada za kuweza kutua kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate. Dirisha la usajili bado lipo wazi, na hivyo basi muda bado upo, huenda wakazinasa saini za wachezaji hao wawili kutokea ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini Mbwana Samatta ahamia PAOK FC ya Ugiriki. Lakini Simba na Yanga wakaa meza moja kumjadili Clatous Chota Chama Triple C. Kocha Yanga apiga saluti usajili wa Fabrice Ngoma. Hapa tunaambiwa Gamondi ameweza kuwapigia saluti Simba Sports Club kwa usajili wa Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa kuelekea Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanahabari wenyewe wanasema Mbwana Samatta asajiliwa PAOK FC kutokea pale nchini Ugiriki. Huyu ni kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta. Hapo siku ya jana ameweza kusajiliwa kwenye klabu ya PAOK FC. Lakini Azam FC kucheza na Esperance Juma de Tunis siku ya Jumatano pale nchini Tunisia, ukiwa ni mchezo wa kirafiki wa Azam FC wanakwenda kucheza dhidi ya Esperance de Tunis pale nchini Tunisia. Lakini Ngurumo gazeti linaandika ya kwamba mashabiki wamvamia ngoma, lakini Onana anakwambia sijaja Simba kushangaa, mtaona moto wangu. Lakini Simba ilivyomnasa Miquissone kimafia yaelezwa, tizi la Simba Sports Club Uturuki usipime. Na kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti ya hii siku ya leo, siku nzuri ya Jumanne ya tarehe 18 ya mwezi wa 7. Na kwa hapo basi tumefika mwisho kabisa, lakini kwa habari nyingine nyingi basi usisite kutembelea chaneli hii kila wakati, kwa sababu tunakuwa tunaziweka hapa taarifa za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Nikutakie siku njema, asante sana, endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Asante sana na ukawe na siku njema.